Ndugu zangu Waislamu, khutba ya Ijumaa ina umuhimu mkubwa kwa khatibu na kwa wasikilizaji. Khatibu anatakiwa atilie umuhimu khutba yake, lakini pia wasikilizaji wanatakiwa watilie umuhimu khutba, na kuna hukumu nyingi kwa upande wa wasikilizaji wa khutba, kuna hukumu nyingi. Nitataja baadhi tu. Hukumu ya kwanza, hukumu ya kukaa msikitini. Nani mwenye haki ya kukaa msikitini na nani hana haki ya kumuondoa yule aliyekaa? Alhaqu liman sabaq, haki ni anayetangulia mahali. Mtu akitangulia kukaa safu ya kwanza, hakuna ruhusa kumuondoa yeye, ndiye aliyetangulia. Maulama amelielezea sana jambo hili katika vitabu vyao. Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala fi al-Mulakhas al-Fiqhi يقول الأحقية في المكان في المسجد للسابق بالحضور بنفسه. Mwenye haki ya kukaa msikitini ni yule aliyetangulia kuhudhuria kwake mwenyewe. As-sabiq lis-sabiq, al-haqqu lis-sabiq fi al-huduri binafsihi. Haki ni ya yule aliyehudhuria, aliyetangulia kuhudhuria mwenyewe, sio amewekewa kiti, sio amewekewa fimbo. Yule hana haki. Aliye na haki ni aliyehudhuria mwenyewe akakaa mahali pale, sio ruhusa kuja kumuondoa yoyote. Huwezi ukasema hapa ni mahali pangu. Mahali pako tangu lini? Tangu lini mahali pako? Msikiti wa Allah unasema mahali pako? La, khata. Idhan al-ahaqu lisabiq, haki ni aliyetangulia, ana haki kukaa mahali popote msikitini. Jambo la pili, hukumu kwa anayeingia msikitini na khatibu yuko juu ya mimbar anatoa khutba, anatakiwa asali rakaa mbili za lazima. Rakaa mbili za lazima kwa anayeingia msikitini, khatibu yuko juu ya mimbar. Fi sahihi Muslim عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء سليك الغطفاني ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب. سليك الغطفاني الصحابي الجليل جاء في المسجد يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فجلس. Alipokuja mtume anahutubu, anatoa khutba, akakaa sahabi huyu. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, "Qum ya Sulaik, qum farka rak'atayn, simama na usali rakaa mbili. Qum farka rak'atayn, simama na usali rakaa mbili." ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد، إذا جاء أحدكم المسجد والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما. Akiingia mmoja wenu msikitini na imamu anatoa khutba, na asali rakaa mbili na azifupishe, asirefushe sala zake hiyo, kwa sababu kuna khutba anawajibika kuisikiliza. Hukumu ya pili, kwa yule aliyechelewa akaingia khatibu anatoa khutba, ni lazima, sababu mtume alimuinua. Maulama anasema mtume kwa sababu alimuinua huyu, ina maana kwamba rakaa mbili hizo tahiyatul masjid pale ni za lazima. Hum farka rak'atayn,